Kariuki, KTN.
Naam, tuelekee huko Meru. Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kaongo Ka Mwere iliyoko kwenye kaunti ya Meru walazimika kusomea chini ya miti kutokana na uhaba wa madarasa. Shule hiyo pia inakumbwa na uhaba mkubwa wa walimu, maji na hali duni ya usalama. Sasa inaomba viongozi kuingilia kati ili kuondolea wanafunzi hao dhiki hiyo na kuwapa mazingira bora ya kuendesha masomo yao. Mwanahabari wetu Akida Kasim na taarifa hiyo inayotishia elimu ya wanafunzi wa shule hiyo ya Kaongo Ka Mwere huko Meru.
Katika hali inayokumba shule ya msingi ya Kaongo Ka Mwere, eneo bunge la Igembe Central, kaunti ya Meru, ni ya kusikitisha. Taswira inayojitokeza ni ya uvumilivu na matumaini katikati ya changamoto nyingi. Wanafunzi na walimu wanalazimika kusomea chini ya miti wakivumilia jua kali kutokana na uhaba mkubwa wa madarasa. Shule hii iliyo karibu na mpaka wa kaunti ya Isiolo inakabiliwa na matatizo chungu nzima. Hakuna madarasa ya wanafunzi wa chekechea, huku wanafunzi wa darasa la 8 na 9 wakisomea katika mazingira yasiyoridhisha kamwe.
Kwa hivyo mimi niliita wazazi hapa, tukakaa na wao, tukaona kuliko watoto kwanza mahali pa kukaa na hakuna mtu ambaye anatuangalia, tukaamua kuingia msituni na kukata miti. Hii miti ambayo unaona hapa nyuma yangu ndio ambayo tumepanga kutengeneza, kukata, tupande na tuweke mangunia ndio watoto wa grade ya 8 wapate mahali pa kusomea.
Kando na hayo, shule hiyo inakumbwa na changamoto za kiusalama, uhaba wa walimu na ukosefu mkubwa wa maji.
County government still, we are also requesting his office, His Excellency Governor Reverend Mutuma M'Ethingia, to help us with two ECD, I mean, the ECD classes, ECD teachers, to lessen the burden being carried by the parents.
Akida Kasim, KTN.